Mimi hapa Gladness Katega, mkurugenzi mkuu wa I Am Womanpreneur Limited. Nimekuja hapa, ni mzaliwa wa Tanzania, Dar es Salaam, lakini naishi Uingereza. Nimekuja hapa Dar es Salaam leo kufanya maandalizi ya kongamano kubwa linaloitwa International Gathering of Female Champions itakayofanyika Arusha tarehe 2 mpaka tarehe 3 mwezi wa 10, pamoja na tarehe 5 mpaka tarehe 6 mwezi wa 10. Itakuwepo Mount Meru Hotel Arusha. Nimekuja hapa na wenzangu ambao watakuwa ni speakers, wasemaji katika conference. Niko hapa na Mr. Robert Burale kutoka RB Company, amekuja kutoka Kenya. Nipo hapa na Sadaka, mnamfahamu sana, bingwa mkubwa wa wanawake Tanzania kutoka hapa hapa. Na pamoja tutakuwa na wasemaji wengine 15 kutoka nchi mbalimbali. Watakuwepo speakers hawa wote kwa sababu nimeona ni muhimu sisi kama wanawake wafanyakazi tujumuike pamoja na kuvutana, kuongezana nguvu kwenye shughuli za kumkuza mwanamke wa Kitanzania. Lengo langu kubwa ni kuthibitisha ya kwamba mwanamke yoyote ambaye ana ndoto ya kufanya biashara, ana ndoto ya kufanikiwa katika maisha, ana ndoto ya kujijenga kiakili, kiroho, kifamilia, anaweza kufanya hivyo ili mradi ana ndoto na anafanya kazi kubwa. Kwa hiyo napenda kumshukuru kwanza, kabla sijaendelea, Rais wa Jamhuri hii ya kwetu ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli, kwa utekelezaji wa kauli kubwa kabisa ya hapa kazi tu. Na kwa sababu ya hii kauli nikaona ni vyema kabisa kusisitiza huu wito kwa wanawake kwamba tunaweza kufanya kazi na tunaweza pia kuwa kina mama wa familia, tunaweza pia kuwa dada, shangazi na vitu vyote, na pia kufanikiwa katika shughuli za biashara. Ndiyo maana nikasema tufanye hii conference, kongamano kubwa la kimataifa, International Gathering of Female Champions.
Kwa nini tunaongea zaidi? Ukiangalia namba ya waongeaji wengi ni wanawake. Ni kwa sababu tunasema hivi, ukimwelimisha mwanamke mmoja basi unaelimisha jamii. Na Robert ametuambia tuungane pamoja ili tuweze kutengeneza jamii iliyo imara. Na jambo kubwa ambalo tutaliangalia upande wa wanawake ni kujitunza sisi. Kama kina mama tunakimbia sana, tunafanya mambo mengi sana, na kwa bahati mbaya huwa tunajisahau. Kwa hiyo kubwa tunaenda kukumbushana jinsi ya kuweza kusimama, kuhakikisha kwamba ile sisi kujilinda wenyewe, kujitunza wenyewe, kuelezea tunavyojisikia ili kuepuka mama anapokuwa na stress atalea watoto wenye stress na watoto wenye stress watakwenda kwenye jamii. Kwa hiyo tunahakikisha kabisa kwamba kwenye self care tutaangalia maeneo yote na kuhakikisha kwamba mwanamke akitoka pale sio tu yeye kama dada, lakini kama mama na mjasiriamali wa kuweza kusimamisha na kuendeleza nchi yetu sawa sawa.
Ujio wa Gladness na Mr. Robert pale umekuwa faraja kubwa sana kwetu sisi, kwa sababu ninaamini wanawake wengi sana wanaishi leo hawajui kesho yao itakuwaje. Wanawake wengi sana kimahusiano, of course nimefurahi sana Mr. Robert alivyosema atazungumza pia na wanaume, kwa sababu pia kuna wanaume ambao wanadidimiza, hawataki wake zao wawe juu ama wawe empowered. So through this seminar ambayo inakwenda kufanyika Arusha tarehe 2, nina imani kabisa akili ya mwanamke itafunguka, atapata fahamu, ataweza kujitambua yeye ni nani, ambaye ataweza kuishi for the future kwa ajili yake yeye, watoto wake na hata watu wake wa karibu.
Kwa hiyo ni kazi nzuri sana ambayo tunafanya kuelimisha jamii, na tumekubaliana kwamba ukimkamata mwanamke umekamata jamii nzima kwa ujumla. Auntie Sadaka atakuwepo, Gladys atakuwepo na amealika watu wengi tu, Violet pia pamoja na Kaka Robert. Tumefurahi kumuona Kaka Robert na maneno yake kwa kweli alivyoingia Tanzania, alivyosema kuhusiana na corona, tulikuwa tuna, yani kuna sehemu ukiingia anashangaa, kwa nini hamvai barakoa? Kwa nini mbona hujafanya hiki? Mbona hujafanya hiki? Na hiyo inatudhihirisha kabisa kwamba Tanzania ni nchi nzuri, Tanzania ni nchi njema na rais wetu amefanya kitu kizuri, na sisi kama wanawake kazi yetu ni kushikamana hasa na hawa wanaume na kuweza kuwabeba na kuwaonyesha kwamba unajua nini, yupo Mungu na hatuwezi bila Mungu. Kwa hiyo tutakuwepo Arusha, hakikisha unakuja.